Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu, maana Bwana ametuwezesha tukaingia katika nyumba yake jioni ya leo. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati ilipokuwa inakaribia jioni jioni, Mungu alitembea katika bustani ya Eden ili kwamba akaone Adamu na Hawa wanaendelea aje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati ulio mzuri, najua ya kwamba Bwana anatutembelea na Bwana anatusaidia kwa jioni hii. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii, naihesabu kuwa tunuku kubwa, maana inagharimu neema ya Mungu kwamba kusimama mbele zenu na hata kuhubiri neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nashukuru Mungu ya kwamba Mungu amewaleta pia mko wazima, pia mimi niko mzima, ninashukuru Mungu tuko wazima pamoja na jamii yote tuko wazima, na Bwana anatupenda jinsi ambavyo tumeimba. Hakika Bwana anatupenda. Naamini ya kwamba kila mmoja wetu Mungu anatupenda na anayo makusudio mema juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Nataka tushiriki neno, na neno letu ujumbe ni juu ya imani. Imani, faith. Tunaposema imani, naamini ya kwamba kila mmoja wetu unajua imani ni nini, na tafsiri ya imani inapatikana katika Waebrania 11 na mstari wa kwanza, ambapo Biblia inasema ya kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kile ambacho unatarajia unakiona katika imani. Bwana asifiwe. Tunaposoma, tunapoangalia mtumishi wa Mungu Ibrahimu, wakati ambapo aliahidiwa ya kwamba atapata mwana, ilionekana ni jambo ambalo ni gumu, lakini kwa imani Ibrahimu alikaa akingojea hiyo ahadi ikaweze kutimika katika maisha yake, na tunaona hakika iliweza kutimilika. Ingawaje Ibrahimu alikuwa ameenda katika miaka, alikuwa katika miaka ya uzeeni, na mkewe Sara pia alikuwa mzee sana, lakini tunaona ya kwamba katika hiyo imani waliweza kupata mtoto wa ahadi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaleta mambo yasiyoonekana kuwa yanaonekana. Bwana asifiwe. Na umuhimu wa imani ni nini? Bwana asifiwe. Tutaenda kujibu hilo swali. Imani, maana ya imani baadaye tutaona of faith. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi kumpendeza Mungu kama hatuna imani. Kwa hivyo hiyo ni importance ya kuwa na imani, ya kwamba tusipokuwa na hiyo imani hatutaweza kumpendeza Mungu. Tukiwa na imani tutampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba ukisoma katika Luka mlango wa 17, Luka mlango wa 17 na mstari wa 5, Inasema ya kwamba mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka kapandwe baharini, nao ungewatii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba imani ni jambo zuri, maana tunaona ya kwamba hawa mitume waliweza kuambiwa ya kwamba wakiwa na imani hata ile ndogo kama ile mbegu ya haradali, wataamurisha na itaweza kutendeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani ni jambo kubwa katika maisha yetu, ambapo kila mmoja wetu yatupasa kuwe na imani kwa yale ambayo tunataka Mungu atufanyie. Kwa hivyo ikiwa utakuwa na hitaji, basi uwe na imani. Bwana asifiwe. Ikiwa utakuwa na hitaji, lazima uwe na imani ili ya kwamba hilo hitaji likaweze kutimizwa. Ikiwa una milima katika maisha yako, utahitaji imani ili ya kwamba zile milima zikaweze kung'olewa, na ni kwa sababu ya imani ambapo hizo milima zitaweza kuondolewa. Kama magonjwa, dhiki, utaweza kuiondoa kwa sababu ya imani. Kwa hiyo imani ni jambo ambalo ni la maana katika maisha yetu. Ikiwa utaweza kushinda lolote ambalo utaweza kushinda katika maisha yako, lazima uwe na imani. Hautashinda bila imani. Utapigana vita kwa imani. Bwana asifiwe. Katika Waebrania 2:4 mstari wa 2, Waebrania importance faith, Hebrews chapter 4 and verses 2. Biblia inasema ya kwamba maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Bwana asifiwe. Kama hili neno halitachanganyika na imani, hilo neno kama utasikia neno bila imani, hilo neno halitakuwa na faida katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Neno litakuwa tuna faida katika maisha yetu na litatusaidia ikiwa litachanganyikana na imani. Bwana asifiwe. Katika imani twaweza kupokea lile ambalo tumeahidiwa. Tunapata urithi kupitia kwa imani. Katika hiyo Waebrania 6 mlango wa pili na mstari wa 2, na mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufunuliwa wafu na hukumu ya milele, na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutafanya mambo ikiwa tutakuwa na imani ndani yetu. Pasipo imani hakuna jambo ambalo sisi tutaweza kulifanya, lakini kupitia katika imani tutaweza kufanya mambo makubwa na tutapata urithi kupitia katika hiyo imani. Ni kupitia katika imani ambapo tunajua ya kwamba dunia ilitengenezwa na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Dunia yote ilitengenezwa kupitia katika neno la Mungu, na ni kwa imani tu ambalo iliweza kutengenezwa. Bwana asifiwe. Ni katika imani ambapo sisi tumeokolewa kupitia kwa imani. Bwana asifiwe. Na kupitia katika hiyo imani twaweza kuzuia maovu ya yule adui. Bwana asifiwe.
Yale ambayo adui anawaza juu yetu, tunaweza kuzuia hayo kupitia katika imani. Kwa hivyo kuna uzuri mwingi katika kuwa na imani. Kuna mambo mengi ambayo tunapata kupitia katika hiyo imani. Kwa hivyo katika wakati wako utajifunza mwenyewe na utaendelea kutafuta mengine ambayo yanahusu imani. Na katika hii imani tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo tumepewa katika neno la Mungu ya kwamba tuyaongeze juu ya imani tuliyo nayo. Sifiwe. Tunaposoma katika Petro wa pili, Petro wa pili, mlango wa kwanza na mstari wa 5. Mstari wa 5, Biblia inasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni wema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunashauriwa ya kwamba katika hiyo imani tujitahidi sana katika kwa upande wetu, katika imani yetu tuweke wema. Bwana asifiwe. Katika imani ile tuliyo nayo tuongeze wema, na katika wema wenu maarifa. Bwana asifiwe. Katika ule wema tulio nao tuongeze pia maarifa. Kuna mstari ambao kila tunaujua, kila wakati huwa tunautafakari ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa ukosefu wa maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inapasa ya kwamba katika wema wetu tuongeze maarifa ili tusiangamie. Kwa imani tuliyo nayo tuongeze maarifa. Mungu ametupatia maarifa mengi mengi. Bwana asifiwe. Knowledge. To knowledge self control, and self control perseverance, to perseverance godliness. Bwana asifiwe. Katika uvumilivu ama saburi tuongeze uvumilivu. Bwana asifiwe. Najua mara nyingi Wakristo huwa wanakosa subira. Kuna msemo kwa Kiswahili ambao unasema ya kwamba subira huvuta heri. Wakati ambapo tunaangukia katika majaribu ama kuna jambo ambalo linakusukuma katika maisha, utaona ya kwamba unakosa subira. Hauna subira. Subira ni tunda la Roho ambalo kila mmoja wetu yapasa tuwe nalo. Ukiwa na subira hutaangukia hayo majaribu ambayo adui anaweka dhidi yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe na subira, na Biblia inasema ya kwamba katika saburi yenu utaua, godliness, utaua. Yaani tuwe na tabia zile za Mungu. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni tabia za uungu ni gani? Tabia za uungu ni upendo, furaha, amani, utu wema, upole kiasi. Hayo yote ambayo ni tunda la Roho, hiyo ndiyo tabia ya Mungu wetu, ambapo tunaambiwa ya kwamba katika subira tuongeze uungu ama utaua. Bwana asifiwe. Na katika utaua wetu upendano, upendo. Upendo mara nyingi hukosa katikati ya waumini wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuwe na upendo ambao unatokana na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe alitupenda sisi. Hatukuwa na jambo lolote, Sisi hatukuwa wazuri, hakuna yule aliyekuwa mzuri akaja kwa Mungu. Sisi zote tulikuwa, Biblia inasema ya kwamba tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kwa upendo wake Mungu anatuchukua jinsi tulivyo, hahesabu yale mabaya ambayo tumetenda. Bwana asifiwe. Na ndiposa anasema ya kwamba na katika upendano wa undugu upendo. Bwana asifiwe. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wasio na matunda hayo. Kwa hivyo tunashauriwa jioni hii ya kwamba katika imani tuliyo nayo, tumetaja mambo kadha wa kadha mahali hapo ambayo kila mmoja wetu yapasa tuongezee kwa ile imani tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani yetu ikaweze kuongezeka ndani yetu, jinsi ambavyo mitume walimwambia Yesu ya kwamba awaongezee imani. Maana walijua ya kwamba wanapoongezewa imani watakuwa na sababu ya kushinda yale ambayo walikuwa wanapitia katika nyakati zile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe na imani, na tukiwa na imani hiyo tuongezee yale mambo saba ambayo tumetaja mahali hapa. Tumetaja mambo saba ambayo ni wema, maarifa, saburi, utauwa, upendano wa ndugu na upendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haya mambo ambayo tumeyataja ni tuongezee kwa ile imani tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Mungu ametusaidia kwamba tuwe na imani katika mambo yote tunayotenda. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego wakati ambapo waliwekwa katika tanuri la moto, walikuwa na imani ya kwamba Mungu wao atawaokoa. Bwana asifiwe. Hawakuwa na shaka, hawakutingizika, sababu walijua ya kwamba wako na imani ndani ya Kristo na Mungu ndiye atakaye waokoa na hilo tanuri ya moto. Na hakika waliweza kukombolewa na yule adui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yetu imani ni jambo lililo kubwa katika maisha yetu. Tuwe na imani kubwa katika maisha yetu, na tunaona ya kwamba tutaweza kushinda. Tunaona mtumishi wa Mungu mwingine ambaye pia ni Joshua. Mungu anamwambia kwamba awe na moyo mkuu. Bwana asifiwe. Moyo mkuu inamaanisha akuwe na imani ya kutosha. Bwana asifiwe. Tukiwa na imani kubwa, imani kuu, tutaweza kushinda. Lakini tukiyumbayumba hatutaweza kushinda. Bwana asifiwe. Tuwe washindi na imani tuliyo nayo ikaweze kujengeka ndani yetu ili katusaidie nyakati za dhiki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo ni kutiana moyo ya kwamba tuwe na imani katika hiyo imani tuliyo nayo, hiyo ndogo ambayo mitume walimwendea Yesu akiwaambia ya kwamba waongezewe hiyo imani. Bwana asifiwe. Katika ile imani ndogo. Lakini Yesu aliwajibu akawaambia ya kwamba ukiwa hata na imani ile ndogo kama mbegu ya haradali, Bwana asifiwe, utaweza kuamurisha milima, utaweza kuamurisha huyu mkuyu na utaweza kung'oka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani tuliyo nayo tusiidharau. Ile imani ndogo ulio nayo katika maisha yako usiweze kuidharau, bali hiyo imani, katika hiyo imani uongezee, katika hiyo imani uongezee wema. Bwana asifiwe. Tuwe wema, Kuwa mwema ni kuwa mtu wa aina gani? Bwana asifiwe. Inastahili tuwe watu wema, na Biblia inasema ya kwamba tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati usipozimia mioyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile wema unaotenda, ule wema mdogo ulo ambao unatendea mwenzako, basi usiupuuze. Bwana asifiwe. Na katika wema huo pia tujitahidi katika wema wetu maarifa. Maarifa. Bwana asifiwe. Knowledge. Kwa ufupi, tuko tunaongelea juu ya imani. Bwana pewe sifa. Ya kwamba katika hii imani twaweza kuamurisha na tunaweza kutenda. Paulo anasema ya kwamba naweza kufanya yote, naweza kutenda yote katika Kristo anitiaye nguvu. Na ni kwa sababu tu ya imani ambayo ako nayo ndani ya Kristo. Tunaona hao wapendwa ambao walikuwa wamebeba mgonjwa wakimpeleka kwake Yesu, na tunaona ya kwamba kulikosekana nafasi ya kuweza kumteremsha huyo mgonjwa kwake Kristo, lakini walipata maarifa ya kwamba wapitie juu ya paa wakaweze kumfikia Yesu. Hiyo ilikuwa ni imani kubwa. Bwana asifiwe. Hiyo imani iliweza kuponya huyo mgonjwa, imani ya wale watu ambao walikuwa wanamchukua. Kwa hiyo tunaweza kuwa na imani juu ya mtu fulani na mambo itendeke kwake jinsi ambavyo tunavyomwaminia. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na mtu mwenye hana imani, lakini wewe uko na imani. Hiyo imani ndogo ulio nayo, ukimwaminia mtu, hilo jambo litaweza kutendeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani ni jambo ambalo liko na umuhimu mkubwa katika maisha ya muumini na kadhi. Na tunaona ya kwamba ilifika wakati ambapo huyo kadhi aliweza kuchoka katika maisha yake, na akasema wacha nimfanyie huyu mama jinsi anavyopenda, ili ya kwamba asiweze kunisumbua kila wakati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoishi katika dunia hii, tuwe na imani, tutarajie ya kwamba tutaweza. Hata jambo likiwa gumu namna gani, tumwamini Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Hata watu wanaposema ya kwamba hili nalo, unajua inafikanga wakati ambapo watu wanasema ya kwamba tumemwachia Mungu. Ni imani yako ndiyo itakayo kuokoa wakati ule. Bwana asifiwe. Tukiwa na imani hata ndogo kiasi gani, tutaweza kuamrisha jambo na litaweza kutendeka katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe na imani katika mambo tutayatendayo, katika maisha tunayoishi, tuwe na imani ya kwamba Mungu ndiye atakayetusaidia. Hakuna vile mwanadamu anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Mwanadamu ni waongo, lakini Mungu tu anabakia mwaminifu. Kwa hivyo tumtumainie Mungu na tuwe na imani ya kwamba tunaweza. Bwana asifiwe. Kila jambo tujue ya kwamba tunaweza kwa sababu ya imani tuliyo nayo ndani yetu. Kwa hiyo imani tuliyo nayo ikaweze kujengeka kwa ukubwa na ukubwa, ili ya kwamba tukaweze kuifanyia hiyo imani kazi. Bwana asifiwe. Tukiwa na imani, Mungu atatusaidia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jioni ya leo ni kutiana moyo tu ya kwamba tuwe na imani katika mambo yote tutendayo, na Mungu atatusaidia ya kwamba tutaweza kufanikisha yale ambayo tunahitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo neno. Nataka tukushukuru pamoja tunapomaliza. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunasongea mbele ya kiti chako cha rehema jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa fadhili zako ambazo ni za milele na milele Bwana, uaminifu wako ambao ni kizazi hadi kizazi. Tazama Baba, tumeshiriki neno lako juu ya imani, e Mungu wetu. Ambia mitume wako ya kwamba mitume Bwana wakahitaji imani waongezee, e Mungu wetu. Na hivyo Bwana, jioni ya leo nasi Baba tunakuhitaji ya kwamba Bwana utuongezee imani kwa ile tulio nayo, e Mungu wetu, ya kwamba Bwana tukaweze kutembea katika mapenzi yako, tukaweze kutenda Bwana yale ambayo umekusudia katika maisha yetu.
Na tunajua ya kwamba Bwana tunapokutumainia wewe ni Mungu mwaminifu, na Bwana utatutendea sawa sawa na mapenzi yako. Jidhihirishe Mtakatifu jioni ya leo Bwana, ukatupiganie, ukatushindanie katika hali tunazozipitia. E Mungu wetu, tunajua ya kwamba wewe upo pamoja nasi, e Mungu wetu. Asante kwa kuwa Baba utatusaidia na Baba utatuinua na hata kuongeza imani ndani yetu, ili Bwana tukakupendeze wewe. Baba, ukaweke imani yako ndani yetu, ili lolote ambalo tunafanya, e Mungu wetu, liwe linatokana na wewe Mfalme. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, maana wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe, e Bwana. Jidhihirishe Baba jioni ya leo Mtakatifu, Baba ukatukumbuke na Baba ukatusaidie sawa sawa na mapenzi yako. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Asante Bwana kwa sababu umetutendea. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.